Kwingineko, miongoni mwa jamii ya Wamijikenda, pombe ya mnazi ina uwezo wa kubuni nafasi nyingi za biashara na hivyo kuwa kitega uchumi katika kaunti zao. Je, wagemaji wamefaidika vipi na kwa kiwango gani, au wanapunjwa tu na madalali? John Juma alizuru soko la pombe ya mnazi huko Kilifi, ambapo wito wa wagema ni kuwa watengenezewe kiwanda cha kisasa cha kugema pombe hiyo iliyohalalishwa na serikali.
Wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, kila mmoja na mitungi yake ya pombe mnazi ambayo ni mavuno kutoka kwenye minazi iliyojaa kwenye ardhi ya Kilifi na kaunti nyingine za jamii ya Wamijikenda katika pwani ya Kenya.
Naiheshimu kwa sababu imenipatia manufaa ya kutosha. Nimefundisha watoto wangu.
Kazi yangu ni ya mnazi na sina bwana. Bwanangu ni kama hiyo biashara ya mnazi.
Ndio kitega uchumi kikubwa sana kwa jamii ya Warabai, kwa sababu mnazi mmoja unaweza kumpatia Mrabai shilingi 200 kwa siku.
Kando na kuwauzia wanywaji wa rejareja, wao huleta katika soko hili Chanagande Kaloleni kuwauzia madalali ambao hubeba kwa magari au pikipiki na kusafirisha hadi Mombasa na miji mingine. Msimu wa mnazi pombe hupatikana kwa wingi, kwa hivyo bei hushuka shilingi 1500 pekee kwa lita 20. Japo biashara hii ni tegemeo lao, haijakosa changamoto.
Wale ambao wanachukua na kwenda uza kule wanatunyanyasa sana. Huku sisi wanatoka huko na bei, wanaja na bei ya 30 kwa mgema.
Bei ni bei fulani, halafu mwingine atakuja weka na ile bei ambayo hawatataka.
Serikali ya kaunti nayo imetoa masharti kwa wagema na wauzaji kwamba wajenge vyoo katika maeneo ya kunywea, vilevile watumie gilasi au chupa badala ya mboko, miongoni mwa matakwa mengine ambayo hayajapokelewa vyema na wagema.
Kuna haja gani we uuze pombe kutoka asubuhi mpaka jioni? Yule mtu ambaye unamuuzia pombe atafanya kazi kweli? Kwa hivyo ule muda ambao umewekwa kulingana na kuwa mtu aende kazini ama afanye kazi yake, baadaye akapate kinywaji kidogo arudi nyumbani.
Dhamira kuu maishani ikiwa ni vijana kupata elimu na kuendelea, mabadiliko tele yanakumba ugemaji mnazi, na huenda siku za usoni hakuna kijana aliyesoma atataka kujihusisha na ukuzaji mnazi ili kuugema, hali ambayo inatizamwa kuwa mwanzo wa kudidimia kwa biashara hii ya tangu jadi ikiwa teknolojia ya kisasa haitajumuishwa katika uzalishaji wake. Wafanyabiashara wanasema kwamba biashara ya pombe ya mnazi haijapewa umuhimu mwafaka, na sasa wanataka wadau husika kutengeneza kiwanda mwafaka. John Juma, KTN, Chanagande, Kaloleni, kaunti ya Kilifi.